Alan Ochanda, KTN News.
Wakazi wa kijiji cha Kwilare eneo bunge la Nambale kaunti ya Busia wamelalamikia kudorora kwa usalama katika vijiji vyao. Huku visa vya utovu wa usalama vikiongezeka, wameitaka idara ya polisi kuimarisha usalama ili kukomesha visa vya wizi ambavyo vimekithiri. Wakiongozwa na Leonard Murai, wamelalama kuwa wamekuwa wakivamiwa na genge la vijana ambao wanadaiwa kujificha katika mashamba ya miwa na kuwaibia nyakati za usiku. Wamevilaumu vyombo vya usalama kwa kufeli kuwapa usaidizi licha ya kuripoti visa hivyo, huku akitaka serikali kujenga kituo cha polisi katika eneo hilo ili kukabiliana na visa hivyo.
Tulipata ripoti watu wanatolewa mbali wanakuja kuuawa hapa area ya Segero. Sisi kama wakazi wa Segero na Huraren, sababu tuko pamoja, na kuna vijana kati yetu ambaye wanaleta wahalifu hapa. Turudie hiyo memorandum ya kusema kwamba tunataka tuwe na patrol base, na tukaamua kwamba tufanye hapa area ambayo inaitwa Matunda. Tumefika juzi, tumeona vijana wameanza kuingia kwa maboma. Wameiba kwangu, wamebomoa ukuta, wameingia kwa maduka hapa, wamebomoa kwa mzee mwingine wa Demba hapa, wametoa juu mabati, wameingia ndani.
Mimi ningeomba tu tafadhali security mtupatie, tuwe na patrol base, mtusaidie sisi kama village elders. Tunaumia kabisa, tunalala nje kwa sababu ya wananchi wetu. Sana sana saa hizi sisi tunajaribu kufanya patrol. Mkituongezea tu askari kama wawili watatu nne, itatusaidia sisi kwa usalama, tuhakikisha kwamba watu wetu wanapata singizi.
Au vijana wanatembea usiku yote wakipatroli barabara, wakipatroli kutafuta hao wezi, lakini kuna vijana bado ambayo wameamuka na kuibia watu, kuvunja manyumba za watu. Tunataka serikali ingie katikati tusaidie sisi.
Na shirika la Dig Deep Africa likishirikiana na serikali ya kaunti ya Bomet.